إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. وقال تعالى: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. وقال الله تعالى: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وقال أيضا: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وقال جل شأنه: وما جعل عليكم في الدين من حرج. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن هذا الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. وقال عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. اللهم يا الله يا كريم سهل لنا طريقا إلى الجنة بطلب العلم بكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، bila shaka sifa za ukamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Shukrani zote za kukamilika ni zake Allah subhanahu jalla fi'ala. Nazomba rehma za ziada zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote waliojitahidi kushikamana na mwendo wake na kufuatana na mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Tukimwomba Allah tabaraka wa taala atujalie sote katika wale wenye kusikia huku wakijitahidi na wakijibidisha kutenda mema zaidi ya jinsi walivyosikia. Ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo, kwa mara nyingine karibuni tena katika darasa la fiqhi sunna katika juzu la kwanza kabisa la mwalimu wetu ambaye ni As-Said Sabiq, Allah amrehemu popote pale amelazwa. Ni kwamba insha Allahu Rabbul Alamin katika darasa siku ya leo, ndugu zangu, tunaelekezana katika kipengele kabisa cha mwisho katika vipengele tulikuwa tukisoma katika mlango wa sunanu sala, yani sunna katika swala. Na alhamdulillah kipengele hichi ambacho ni kipengele cha 20 kinasema al-adhkaru wal-ad'iyatu ba'da salam. Maratan ukhra, al-adhkaru wal-ad'iyatu ba'da salam. Al-adhkar ni dhikri ambazo mtu anazitenda anazifanya, wal-ad'iya na dua za kuomba baada salam, baada ya mtu kutoa salamu. Na kama nyote mnavyokumbuka ndugu zangu Waislamu, tulipoanzana darasa letu la as-sala ni kwamba tulizungumzia maana as-sala ni mtu, yani af'alun wa aklamun tabda'u biha as-sala, yani ni kwamba mtu anapokuwa katika swala kuna matendo na maneno ambayo anayoyatamka, hayo maneno ndiyo yanakuwa ni dalili na ishara ya uanzaji wa swala, na mwisho kabisa wa swala hiyo unapotoa salamu inakuwa ni dalili ya kuonesha kwamba swala umefunga au umemaliza. Kwa hiyo hapa insha Allah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala ni kwamba mwalimu anatuambia warada ani nabii sallallahu alayhi wasallam jumlata adhkarin wa ad'iyatin ba'da salam, ni kwamba imepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam miradi na au katika maana nyingine adhkari na dua baada ya kutoa salamu ambazo mtu lazima azitekeleze. Yusannu lilmusalli an yatiya biha, ni katika sunna zilizowekewa mikazo mtu kuweza kutekeleza nyiradi hizo na adhkari hizo pia na dua katika swala utakayokuwa umemaliza. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kabla sijaingia kabisa katika yani kipengele nambari 1, kwa sababu mlango huyu ambao tunazungumzia utachukua yani hadithi zilizopokelewa takriban ziko hadithi au dua ziko 19. Kwa hiyo nitakuomba insha Allah kwa makini sana, kwa sababu ndio darasa letu la mwisho katika sunanu sala, sunna za sala. Nitapendelea unifuate kwa makini insha Allah, ili sote kwa pamoja ndugu zanguni tuweze kupata faida insha Allah. Ama kabla sijaanza ni kwamba nataka nikosoe kosa, na ninaposema nakosoa kosa ni matendo ambayo huwa mara nyingi sana yanadhihirika katika jamii na katika misikiti. Bimaana utamkuta mtu baada ya kutoa salamu anashimama na anajikunguta kunguta, alafu anaondoka. Yani hakuna cha adhkari wala hakuna cha dua wala miradi zozote. Ndugu yangu Muislamu, katika darasa la leo nataka nikupatie njia, labda ukiitumia itakuwa labda ni njia fupi, kwa sababu wengi wetu tunadai ya kwamba ninafanya hivyo kwa sababu nina haraka, lakini katika swala la sala hamna haraka. Mtu lazima ahakikishe kwamba ibada umeitekeleza kama jinsi unavyoombwa na unavyoelekezwa na unavyofunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume alayhi salatu wassalam anatuelekeza katika hadithi ya kwanza kabisa, na ndio mstari nambari 1, anasema Thawbani ndiye ambaye ni mpokeaji wa hadithi hii, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa na ada Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha nsarafa min salatihi, anapomaliza swala yake, istaghfara Allah thalathan, alikuwa na ada ya kumtaka Allah msamaha mara tatu. Bimaana Mtume kwa mujibu wa hadithi ya Thauban anasema Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na ada ya kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha moja kwa moja papo anapomaliza kuswali swala. Bimaana katika maana nyingine Mtume anasema unatamka maneno yafuatayo: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mara tatu unaombwa kutamka haya maneno, na ndiyo maneno kabisa ya kwanza ambayo mtu anaombwa kusoma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishuhudiwa na akaonekana ya kwamba katika ada yake baada ya kutoa salamu, jambo la kwanza kabisa alikuwa akitamka anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Thawbani anaendelea anasema waqala, baada ya kutamka istighfari mara tatu, Mtume pia alikuwa akifuatisha maneno haya: Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Nitarejea maneno kwa mara nyingine. Baada ya kuwa Mtume akisema astaghfirullah mara tatu, alikuwa akifuatisha istighfari hiyo au hizo tatu na maneno yafuatayo akisema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Nataka tuchukue pose kidogo, yani aina fulani kwanza ya ufafanuzi katika hadithi hii ya Thauban ili tupate faida sana zaidi. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoanzisha darasa letu tulipoanza kusoma kabisa katika sala. Katika sala unapokuwa unaanza kuswali, yani kawaida swala yako baada ya kutoa takbiratul ihram, baada ya kutoa takbiratul ihram kuna dua ambayo mara nyingi sana huwa tunaitumia, inaitwa ni duaul istiftah, dua ya ufunguzi wa swala baada takbira, baada ya kutoa takbira.
ambayo ni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Na katika upokezi mwingine, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghayruka. Na hapa hapa ni kwamba mtu unakuwa unamtukuza Allah tabaraka wa taala katika kuanza kwako swala, na kabla kuingia katika suratul Fatiha haujasoma alhamdu, unamtukuza Allah na unampokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa mwisho wa swala yako ni kwamba unamtaka Allah msamaha. Lengo kwa nini? Au swali langu kwa wasikilizaji, kwa nini baada ya kuswali umeshatekeleza ibada na umetekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala, and yet unataka kumwomba Allah msamaha ukisema astaghfirullah, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe. Yani busara busara, labda mtu angelijifikiria kwamba ilikuwa mtu aseme alhamdulillah, namshukuru Allah kuona kaniwezesha kusali. Lakini hapa ndugu zangu Waislamu, unamtaka Allah msamaha. Basi sababu ya wewe kumtaka Allah msamaha ni kwa sababu swala unayokuwa umeswali ni kwamba labda ndani yake, na hii labda ina uwezekano mkubwa sana ikawa imetokea katika swala yako, ulipokuwa ukiswali ulichanganya swala yako na shughuli za kidunia au na fikra za kidunia, au ulipokuwa ukiswali, bila shaka kama jinsi tunavyoombwa na Allah katika Suratul Mu'minin aliposema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, ule unyenyekevu waaminifu walipewa kufaulu katika maisha yao ni kwa sababu moja, wanaswali hali ya kuwa wana unyenyekevu uliokamilika. Hapa huenda uliposwali wewe huyu unyenyekevu unaomba utekeleze haukuwepo, na ndio maana swala yako labda umemaliza ndiyo, lakini mna ndani kasoro au upungufu fulani. Kwa hiyo unapokuwa wewe unafanya istighfar tatu hizo baada ya swala, ni kumthibitishia Allah tabaraka wa taala ya kwamba ukamilifu ni wa nani? Ukamilifu ni wake yeye pekee Allah tabaraka wa taala. Falkamalu lillahi subhanahu wa ta'ala. Na sisi ni binadamu, wa kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabin, yani kila mwanadamu ni mkoseaji, na wakoseaji wazuri ni wale wanaokimbilia kumtaka Allah msamaha. Bimaana unapokuwa unaposwali wewe ukawaza au swala yako ukaichanganya au ukaimix na mambo yangine ya kidunia au ya kibinafsi ambayo hayana nafasi katika swala, lakini kwa sababu ya ubinadamu, kwa sababu ya utu, au kwa sababu ya ule udhaifu ambao Allah ametumba nao katika njia au nyingine, ukajikuta labda mawazo yalikuwa kibao katika swala yako na wala haukujaaliwa kuweza kuswali bimaana sala, isipokuwa rakaa mwisho au rakaa ya pili au takbiratul ihram ndiyo iliyohesabiliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hapa ndipo mtu akaombwa kutaka kufanya istighfar ili Allah tabaraka wa taala amsamehe, kwa sababu kama jinsi tulivyofunzwa ndugu zangu Waislamu kabla ya hapo, mtu anapokuwa na swali akitawaza kuna midhambi inatoka katika mikono yake au katika vidole vyake kadiri ya yale maji jinsi yanavyobubujika kutoka katika mwili wake na kadhalika. Subhanallah, ndugu yangu Muislamu, unaporukuu dhambi pia zinateremka au zinashuka, au katika maana nyingine zinaanguka anguka. Wakati unaporukuu zile dhambi zinamwagika mwagika kutoka katika mwili wako zikianguka ardhini, na hii ni dalili ya kwamba Allah tabaraka wa taala yuko anakusamehe. Na mwisho kabisa unapomaliza swala yako ukisema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, bado tena unamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Na hapa ndugu zangu Waislamu, ndio maana Allah tabaraka wa taala akatuambia katika Qur'ani, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sala kazi yake, kazi ya sala ina kazi gani? Sala ina kazi kama mtu unavyokuwa Unakuwa na kazi fulani fulani, afu zile kazi zina outcome au zina matokeo fulani ambayo yanakutokea katika maisha juu ya kutumika kazi zile. Kama kazi za kawaida kimaisha, unatumika, unapata hela, unanunua labda nyumba, unapata hela, unanunua riski, unapata hela, unanunua gari. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya katika dini kina matokeo yake. Matokeo haya ndugu zangu Waislamu, matokeo yake huwa yanatokana na kadiri ulivyotekeleza kazi ile. Kama umetumika mfano kazi yako vizuri, yani saa zako za ukamilifu za kukamilika, bila shaka mshahara wako pia utakuwa umekamilika. Na kama utatumika kazi mfano kuliko ni kutumika wiki mbili za mfululizo ukatumika wiki moja, bila shaka mshahara wako hautokuwa kama laiti ungelitumika wiki mbili za mfululizo na za kukamilika. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, haya ni mambo kiakili akili na kibusara busara, tunakubaliana na kwamba mtu analipwa kadiri ya kazi aliyoitenda. Na ndio maana katika maana nyingine kuna mfano unasema, yani punda, laiti punda angelikuwa pia na yeye analipwa kwa kadiri ya kazi anayoifanya, basi angelikuwa punda ni tajiri wa matajiri. Mpaka mfano unasema lanama alhamiru ala sarir, yani punda angelalia nini? Kitanda cha dhahabu, kwa sababu punda ni katika minyama ambao wanatumika sana. Lakini sasa hapa sisi binadamu tukakirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kulipwa kadiri. Lakini sasa kumbuka ndugu yangu Muislamu, huenda ukafanya kazi nyingi sana alafu usione malipo, na ndio maana Allah anatuambia inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kwa hiyo swala unayoiswali lazima na yenyewe ikuletee matokeo, ikupatie natija fulani. Kwa hiyo hizo natija kama zikupatikana katika maisha yako, bimaana sala yako hiyo ina kasoro ndani yake, ina upungufu ndani yake, lazima uirekebishe. Allah akatwambia sala kazi yake, asili yake ni kwamba tanha anil fahshai wal munkar, asili yake ni kumkataza mwanadamu kuwa anatenda mabaya na maovu. Kwa hiyo mtu anayekuwa na swali anapoona alhamdulillah taratibu ndogo ndogo yale maasi na yale mabaya yote anakuwa anaepukana nayo, basi atambue kwamba swala zake na ibada zake kwa ujumla ziko zinamwathiri, na ndio maana masha Allahu anajikuta ya kwamba labda maovu maovu, mabaya mabaya, kama matendo ya kuteta, kama matendo ya kusengenya, au matendo ya mtu kusema uongo, au matendo ya kuona vitu vibaya, au matendo ya kuweza kuwateta watu hawapo. Haya yote taratibu, polepole, ukiona unaanza kuyaacha, basi tambua ndugu yangu Muislamu ya kwamba swala yako ipo inafanya kazi katika nini, katika maisha yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar fala salata lahu, yule ambaye swala yake na bimaana aljumla ibada zake hazimziwii au hazimkatazi kutenda maovu na mabaya, basi mtu huyo hana swala. Bimaana swala lazima ikuathiri, na athari yake ni wewe kuwa katika watu ambao wapo katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hapa ndugu yangu Muislamu, ni kwamba unamtaka Allah msamaha akusamehe katika ile swala ambayo umeiswali, lakini katika ubovu au katika njia au nyingine haukutekeleza kama jinsi ulivyoombwa na Allah tabaraka wa taala alipotwambia Allah, kad aflaha almu'minun, haki kweli na hakikisha kwamba waaminifu wamefaulu, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao wana unyenyekevu wa kukamilika katika swala zao. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hapa tukaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza ya kwamba atakapomaliza mmoja wenu sala kama alivyokuwa akifanya yeye, basi haraka haraka chapchapu atamke matamshi haya ambayo ni ya istighfar mara tatu, Allahumma astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Waqala Thauban anatuambia, na baada ya hapo Mtume akatwambia, Allahumma anta salam, e Mwenyezi Mungu wewe ni amani, e Mwenyezi Mungu wewe ni amani. Assalam min Allah, bila shaka amani itoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allahumma anta salam, e Mwenyezi Mungu wewe ni amani, wa minka salam, na kwako huko huko ndipo amani inapotoka. Bimaana ukichunguza maneno haya ndugu zangu Waislamu, katika maana nyingine ni kwamba unamwambia e Mwenyezi Mungu, mimi maisha yangu, na hili ni jambo lizuri sana ndugu zangu Waislamu, Mtu kwa kutaka apate falah, apate kufaulu katika maisha yake, lazima awe na amani. Mtu kama hana amani ni vigumu sana katika maisha yake. Yani bimaana amani hapo inakusudiwa ni utulivu. Kama hauna utulivu na kama hauna amani, yani hauwezi ukafaulu katika maisha yako. Bimaana mme na mke maisha yao ili aweze kufaulu lazima kati yao pawe nini? Pawe amani. Kazi ni kwako wewe na bosi wako au wafanyakazi wenzako ambao unatumika nao. Kama hamna amani na hamna utulivu, bila shaka utakuwa kila siku una yani mawazo kibao, na huenda visikusaidie hizo habari za kutokuwa na amani kazini au katika nyumba au katika mujtamaa visikusaidii jambo lolote, na ukajikuta kila siku una matatizo na hatimaye ukawa hauna amani katika njia yote. Na kadhalika mtu ambaye pia anayeswali, inabidi mtu uswali uko na amani, hali ya kuwa umetulia, kwa sababu kuswali hali ya kuwa hauna amani pia inaweza kusababisha wewe kuswali na wasiwasi, na swala yako ikawa na wasiwasi ndani yake, na yani kabla ya hapo ikawa na upungufu ndani yake. Kwa hiyo haya ni maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ada kuyatamka baada ya swala za alfaraid. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta, umetukuka, ya dhal jalali, ewe mwenye utukufu wote, wal ikram, yani karam, yani ukarimu wote unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hapa unamtukuza Allah kwa utukufu wake na ukarimu wake, bila shaka vyote ni kwake Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii ndiyo ya kwanza ndugu zangu Waislamu, na ikiwa wewe katika swala yako utatamka maneno haya, basi bila shaka uko sawa na wala hamna ubaya wote. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, kwa sababu haya ni maneno ambayo Thauban sahaba huyu anasema alimuona Bwana Mtume au alimsikia Bwana Mtume au anatuthibitishia ni maneno Mtume alikuwa na ada ya kusoma. Tunaingia katika kipengele nambari 2. Sawa, hadithi ya pili kabisa ambayo pia inathibitisha ni lipi ambalo mtu alitamke au aliseme baada ya kutoa salamu, kwa sababu kwa makini lile ambalo ni lepesi ulichukue na ushikamane nalo, na lile ambalo ni gumu kwako, labda maneno ni mazito, utahitajia labda mwezi miwili ili uweze kuyahifadhi, basi shikamana angalau na ile ambayo utakayo, labda unaweza ukajikuta una haja kuyatamka. Nadhani la kwanza tumemaliza, na kama unayatenda hayo basi falillahi alhamd. Ama la pili kabisa ni hadithi iliyopokelewa na Muaz ibn Jabal. Muaz ibn Jabal huyu anatuambia anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadihi yawman thumma qala, yani bimaana siku moja Muaz alikuwa yupo sehemu, kisha mtume akamshika mikononi. Akamshika nani? Muadh ibn Jabal mikononi. Alipomshika mikononi kama kawaida, una rafiki yako mnashikamana mikono kama kawaida, kisha akamwambia ya Muadh, ewe Muadh, inni la uhibbuka, hakika mimi ninakupenda. Na hichi kipengele ndugu zangu Waislamu ni katika sunna na ni katika dini. Unapompenda ndugu yako Muislamu umwambie kama ndugu yangu, mimi ninakupenda kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Lakini hapa nataka ndugu zangu tuwe makini sana, sio patokee mtu kampenda binti wa watu alafu anamfuata eti kwa kweli mimi nakupenda. Yani unaweza kuwa unaweza kuweka balaa na matatizo katika jamii, sawa eh? Yani hapa ni mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke, au hata mtu ambaye yani ni katika makamo ya baba yako mzazi, au katika makamo labda kosa ya kaka au labda shekhe, unampenda yani kwa ajili ya Allah, labda kutokana na mawili matatu mnapokezana ili mpate nyote radhi za Allah tabaraka wa taala. Idhan Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika hadithi alituambia kuna mtu alimjia, na ni hadithi sahihi, kuna mtu alimjia bwana Mtume akamwambia Rasulullah, yani yule mtu kwa kweli mimi nampenda. Mtume akamwambia, je, ulishamwambia kama unampenda? Yule bwana akasema hapana ya Rasulullah.
Kisha yule mtu akaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni vyema ukamwambie, kwa sababu lile litaleta mapenzi zaidi baina yenu. Kwa sababu mtu unapomwambia unampenda ni kwamba unamfungua moyo na yeye pia aweze kuwa na ile shauku ya kuweza kupenda. Hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba huyu ambaye ni Muadh ibn Jabal, ya Muadh, ewe Muadh, inni la uhibbuka, hakika mimi ninakupenda. Faqala lahu Muadh, Muadh akamjibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah wa ana uhibbuka. Yani Muadh akaapa kiapo ambacho alikuwa na ada ya yani aina kusema ya kwamba yani bila kumtizama mamangu mzazi, bila kumtizama babangu mzazi, na mimi pia ewe Mtume nakupenda. Bimaana mapenzi yao kwa Mtume yanazidia mapenzi waliokuwa nayo upande wa nani? Upande wa baba na mama. Anasema qala, kisha Mtume akasema, usika ya Muadh, ninakuhusia ewe Muadh, la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqul. Nakuhusia, na usia ndugu zangu Waislamu ni mzito kuliko hata amri. Wakati mtu anakuhusia, anakuhusia hali ya kuwa anakutakia kila la kheri, anakuhusia hali ya kuwa anakupenda, atasikitika na atalia chozi la damu kama ule usia au kushikamana nao. Na anapokupatia usia ni kwamba anataraji ule usia kwa undugu uliokuwa nao uweze kutekeleza. Kwa Uislamu, Mtume akamwambia Muadh, nakuomba ewe Muadh, nakuhusia utakapokuwa kila siku ukimaliza sala, basi maneno haya ambayo nataka kukufunza usiyaachi au usisahau kuyatamka, au tafadhali uwe kila siku unayatamka baada ya swala. Maneno haya ni maneno gani ya Rasulullah? Mtume akamwambia Muadh, uwe unasema maneno haya, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Maneno matatu yana uzito kama wa mlima. Haya yote ni usia wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimuhusia nani? Akimuhusia Muadh ibn Jabal. Anamwambia la kwanza, maneno haya tamke, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, a'inni ala dhikrika, nisaidie au naomba msaada wako ya Allah nitakapokuwa nikikukumbuka. Yani nyiradi ambazo mtu anazifanya na utajo ambao unaufanya kwa ajili ya Allah au ukumbusho ambao unao kwa ajili ya Allah unapomkumbuka Allah tabaraka wa taala, yani pamoja na kuwa ulimu unao, pumzi unazo, na alhamdulillah una uwezo kuyafanya hayo yote, lakini usikosi kumuomba Allah msaada ili akusaidie uyatekeleze kama jinsi alivyokuomba. Na ndio maana sisi Waislamu kila mara tunaposwali tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ewe Allah kwako tunakuabudu au ibada zetu tunazielekeza kwako peke yako ya Allah, wa iyyaka nasta'in, na kwako ndipo tunaitarajia msaada, yani msaada wa aina yoyote, yani nusra ya Allah na msaada wowote ambao mwanadamu anahitajia lazima autegemee kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Usisemi au katamka ya kwamba vyote unavyo, yani kila kitu unacho, lakini kuwa na imani au kuwa na fikra ya kwamba yote ninayoyafanya mimi bila msaada wa Allah siwezi nikayatekeleza. Kwa Uislamu. Haya, kwa hiyo hapa ni kwamba anaambia a'inni ala dhikrika, ewe Mwenyezi Mungu nahitaji msaada wako nitakapokuwa nikifanya dhikri, ili dhikri yangu hii nisije nikaichanganya na mawazo ya kidunia, nisije nikaichanganya na mambo ambayo hayafai. Kumbe kulikoni kufanya dhikri nikajikuta nipo katika upuuzi mtupu, upuuzi mtupu bila shaka. Kwa hiyo baada ya hapo akamwambia tena useme washukurika, na pia ninakuomba msaada ya Allah unijalie niwe ninakushukuru kama vilivyo. Ya subhanallah, kwa sababu mwanadamu katika maana au nyingine ni mwingi wa kusahau neema za Allah tabaraka wa taala. Yani neema za Allah ni nyingi mpaka Mwenyezi Mungu anatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtazihesabu neema zake Allah hamtozimaliza. Na kila neema uliyopewa utaulizwa mbele ya Allah, hal addaita shukraha am la. Na kila neema Allah alikujalia kuwa nayo Allah atakuuliza siku ya Kiyama, je, ulitekeleza yani shukrani ya neema hiyo au hapana? Kwa hiyo kila kitu ambacho ulichopewa na Allah tabaraka wa taala, lazima utekeleze nini? Shukrani ya hicho kitu. Na ndio maana mara nyingi sana kutokana na udhaifu wetu na upungufu wa imani zetu na kutokuona ni neema za kiasi gani ambazo Allah, yani bila kutizama neema zilizodhihirika, kuna zile neema ambazo zilifichwa batinan, yani ambazo mwanadamu haoni hizo neema. Je, huwa kila siku unamshukuru Allah ukisema alhamdulillah ala kulli hal, yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali zote, bi maana kwa hali ambazo mimi ninaziona na hali ambazo sizioni, kwa hali ambazo ni nzuri na hali ambazo sio nzuri. Idhan wewe katika shari na katika kheri unamwachia nani? Allah tabaraka wa taala, kwa kutekeleza shukrani. Hapa unamuomba Allah akupe uwezo wa kumshukuru, kwa sababu kuna mtu anamshukuru Allah kwa sababu ana kheri, lakini anapofikiwa na mtihani, msiba, balaa, tatizo, anamsahau Allah tabaraka wa taala. Hapo unahitajia msaada wa Allah tabaraka wa taala akuwezeshe kumshukuru yeye Allah subhanahu wa taala wakati wewe unapokuwa umefika katika shida na katika matatizo. Haya ni mambo muhimu sana ndugu zangu Waislamu, lazima tuyashukuru. Na kuna wakati mtu anapewa neema, anapewa kheri, alafu kwa kufurahi sana anasahau kumshukuru nani? Allah tabaraka wa taala. Alafu yani kusahau kwake hivyo kunaendelea mpaka ile neema kwake tena kwa sio neema. Kuna watu walijaliwa wake wema, kuna watu walijaliwa mambo mazuri, kuliko kumshukuru Mwenyezi Mungu wakasahau. Ndio furaha kali sana yani. Sawa, mpaka ile neema wakaona tena kama sio neema, na ndio shukrani kabisa ikapotelea moja kwa moja. Mfano, mtu amelazwa hospitalini, amefanywa operation, alikuwa anajua kwamba atakufa, lakini Allah akamuokoa. Na baada ya Allah kumuokoa kupitia katika mja wake ambaye alimfanyia operation kama hii, alafu anaanza kusema laiti kama haingelikuwa ule dakta basi mimi tayari ingelikuwa nimekufa. Anasahau aliyempa uwezo dakta ambaye ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kumbe hapa ndugu yangu Muislam, unapotamka ya maneno ni shirki moja kwa moja, bali unachoomba kusema alhamdulillahi alladhi waffaqa hadha al-insan lidawai, yani unamshukuru Allah ambaye aliyemfanikisha mtu huyu kuweza kukupatia tibabu ambayo unayo. Umeshaona haya? Sasa unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyojalia dokta kuwepo, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mtu anasema yani kama ingelikuwa mke wangu mimi kwa kweli singelipata watoto. Haya yote ni katika shirki ambazo ni ndogo ndogo. Lazima umshukuru Allah kwa sababu ametuambia lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Idhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa Mtume alayhi salatu wassalam anamfunza sahaba awe daiman anamuomba msaada Allah jinsi ya kufanya nyiradi, na awe anamuomba daiman msaada Allah tabaraka wa taala jinsi ya kumshukuru. Usijikuti wewe shukrani za Allah unazipuuzia au neema zake unazipuuzia. Na mwisho kabisa sahaba huyu akafunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam neno la mwisho kabisa, Mtume akamwambia, na huo unasema daiman wa husni ibadatika, e Mwenyezi Mungu, na ninakuomba msaada, yani ibada zako niwe nazitekeleza kama jinsi ulivyoniomba, kama jinsi unavyotaka wewe Allah, si kama jinsi mimi mwanadamu ninavyofanya au ninavyotekeleza ibada zako. Nataka nizitekeleze ya Allah, na kuomba msaada, unipe msaada wako, na msaada wenyewe ni kuwa mimi natekeleza ibada zako kama jinsi wewe ulivyoniamrisha. Allah tujalie katika hao insha Allah. Kwa alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba haya maneno ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anamfunza sahaba huyu awe anayatamka kila baada ya kumaliza swala za faraid, salatul fajri wa salatu dhuhuri wa salatul asri wa salatul maghrib wa salatul isha. Tukote Waislamu, baada ya kusema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, na kuendelea. Nikiendelea huku katika hadithi nyingine ambayo inapokelewa pia na Abu Huraira katika kipengele hicho, lakini cha pili ni nyongezo tu ya kusapoti hadithi hii ya Muadh ibn Jabal. Anatuambia Abu Huraira ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema, atuhibbuna an tajtahidu fi du'a, je, mnataka muwe katika waliojitahidi kuomba dua? Je, mnataka? Kwa sababu kuna watu masha Allah ambao wanajitahidi kuomba dua. Sasa Mtume anamwambia Abu Huraira, Katika hadithi ya Abu Hurairah anapokea ni kwamba Mtume anaelekeza maneno haya katika masahaba. Je, atuhibuna an tajtahidu fi du'a, mnataka muonekane kwamba kweli mmejitahidi, mmejibidisha katika kuomba dua? Kulu, mtu akwambia semeni Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Yani ni dua ile ile, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba, tunaomba msaada wako ili tuwe tunakutaja kama vilivyo, na tunakuomba msaada wako ili tuwe tunakushukuru vilivyo, na tunakuomba msaada wako ya Allah tuwe tunatekeleza ibada jinsi ilivyo. Kwa hiyo hapa ndugu yangu Muislamu, bila shaka unaona picha ilikuwa wazi ni kiasi gani dua hii muhimu sana, ambayo ni dua unapoiomba unakuwa umeomba Allah akamilishie mambo yote. Naingia katika nambari tatu, yani tumesoma nambari moja na tukapata nambari mbili ambayo ni ya Muadh ibn Jabal. Hivi tunaingia katika hadithi ya tatu ambayo pia ni katika azkari, ni katika nyiradi au dua ambazo mtu pia anazisoma baada ya kutoa salamu. Ni hadithi inapokelewa na Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair anasema qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha sallama fi duburi salah, Mtume alikuwa kila mara akimaliza swala, idha sallama, akitoa salamu katika sala zake zote ambazo kwa kisali, anasema maneno yafuatayo. Maneno gani haya ya Rasulullah? Abdullah ibn Zubair anatuambia alikuwa akitamka haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah wala na'budu illa iyyah ahlun ni'mati wal fadli was sana'il hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Kwa Muislamu, haya ni maneno ambayo Naam, haya ni maneno ambayo Abdullah ibn Zubair alimsikia Bwana Mtume akifanya nini? Akisoma. Kwa hiyo utakapomsikia mtu baada ya swala yake anatamka ya maneno, basi tambua ya kwamba pia mtu huyu yuko sawa, kwa sababu ni maneno ambayo yalipokelewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nambari 4 ni hadithi ambayo inapokelewa na Al-Mughira ibn Shu'ba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yakulu, alikuwa akisema fi duburi kulli salatin, katika kila sala alikuwa akiswali maktuba, baada ya kutoa salam akitamka maneno haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jiddi minkal jadd. Na haya maneno mara nyingi sana mtu anatamka, yani katika maana ni kwamba ewe Mwenyezi Mungu, lolote lile ambalo umeliandaa kumpa mja wako hakuna ambaye anaweza kaliziwia, na lolote lile ambalo umeliziwia kumpa mja wako hakuna yule ambaye anaweza kumpa nalo. Kwa hiyo subhanallah akasema baada ya hapo, yani wala yanfa'u dhal jidd minka aljadd, yani na mtu mwenye miela yake au mwenye mipesa yake bila shaka hatufa zile pesa, katika maana hazitomfaa chochote, yani kama wewe haukutaka kumfaa yule mtu. Tuko Islam, yani mtu anaweza kuwa mabilioni, yani bilioni mapesa, na ikiwa kwamba Allah tabarak wa taala amemwandalia kadari fulani, ni kwamba ile miela yake haiwezi kumsaidia chochote. Hii pia ni katika dua ambazo mtu anaweza akasoma katika kumaliza swala yake ambayo ni swala ya al-maktuba. Ama nambari 5, ndugu zangu Waislamu, ni hadithi inapokelewa na Uqba ibn Amir. Uqba ibn Amir anasema qala amarani Rasulullah, mtume kaniamrisha. Yani ni hadithi ambayo iko mubashir, mtume anampa Uqba ibn Amir oda, anasema aliniamrisha bwana mtume sallallahu alayhi wasallama an aqraa bil mu'awwidhatayn dubura kulli salatin, Uqba ibn Amir anatuambia Mtume alimwamrisha au anasoma sura mbili zinaitwa al-mu'awwidhataini. Sura hizo mbili zinaitwa al-mu'awwidhataini ni qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba anaambiwa na Bwana Mtume au anaamrishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba huyu ambaye ni Uqba ibn Amir awe anasoma al-mu'awwidhataini dubura kulli salatin, yani kila baada ya swala. Nambari 6, tunaendelea, ni hadithi inapokelewa na an Abi Umama, an Baba Umama anatuambia anna nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Mtume alayhi salatu wasallama qal, alisema man qaraa ayat al-kursi, atakayeisoma ayatul kursi ambayo ni Allahu la ilaha illa mpaka mwisho, Allahu la ilaha illa hu huwa al-hayyul qayyum mpaka mwisho, dubura kulli salati, kila baada ya sala, yani baada ya kutoa salam, lam yamna'uhu min dukhuli al-janna illa an yamut. Takuwa nifuate vizuri, huyu mtu yani bimaana hakuna kitu ambacho kitakachomziwia yeye kuingia peponi mpaka siku atakayokufa. Yani katika maana nyingine ni kwamba wewe katika ile mida ambayo unasoma salat ayatul kursi kila mara unapomaliza swala, basi wewe hakuna chochote ambacho kitakuwa kinakuziwia wewe kuweza kuingia peponi. Yani bimaana ya kwamba wewe uko peponi. Mizali aya hii unaitamka na unaisoma. Anatuambia Mtume lam yamna'uhu min dukhuli aljannata illa an yamut. Kwa hiyo moja kwa moja hapa ni dalili ya kwamba unaposoma aya hii tayari uko katika hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakulinda, na wala hakuna jambo lolote ambalo linaweza likakupata ambalo ni la hatari kwako, na panabaki ni kitu kimoja peke yake ambacho kinaweza kikakusibu wewe kama mwanadamu, nacho ni kitu gani? Ni kifo. Yaani katika maana nyingine, hauwezi ukaguswa na kitu kibaya au hauwezi ukafikiwa na balaa au msiba isipokuwa msiba wa nini? Msiba wa kufa. Yani kama kuna mabalaa duniani, basi wewe umehifadhiwa na Allah tabaraka wa taala. Ama hadithi iliyopokelewa pia katika kipengele cha sita hicho hicho ni hadithi ambayo inapokelewa na nani? Na Ali karrama Allahu wajha radiyallahu anhu, anatuambia anna nabiy sallallahu alayhi wasallama qala, anasema man qaraa ayat al-kursi fi duburi salati al-maktuba kana fi zimmati llahi ila salati al-ukhra. Na hadithi ya Imam Ali inakuja kusharehesha hadithi iliyotangulia ya nani? Ya Baba Umama. Hadithi ya Ali ibn Abi Talib inasema atakayesoma ayat al-kursi baada ya swala zilizofaradhishiwa Waislamu, yani kana fi zimmati llah, atakuwa yuko katika hifadhi ya Allah, atakuwa yuko katika kinga ya Mwenyezi Mungu, yani mpaka kwenye kunako swala nyingine. Kana fi zimmati llahi ila salati al-ukhra, mpaka kwenye swala nyingine. Yani katika maana nyingine umehifadhiwa ndugu Muislamu, umeepushwa mabalaa na misiba na aina yoyote ya mambo mabaya au mambo machafu, Allah anakuwa amekukingia, hayawezi yakakukurubia. Na bitali, na kwa mara nyingine au kwa maana nyingine ni kwamba sheitani anakuwa hana nafasi katika maisha yako. Na haya ambayo nayatamka yana aya katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatuambia waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, na yule ambaye atakayejiepusha au atakayepuuzia kumtaja Allah au kumkumbuka Allah, basi Allah anatuambia tutamkurubishia shaitani au tutamkurubishia shaitani. Maana katika maana nyingine, shaitani yuko very close to you, yani yuko karibu sana na wewe, yani fahuwa lahu qarib, anakuwa ni kama kimvuli chako.
Unaona hali ndugu Muislamu? Yaani shetani, wewe na shetani ni kama wewe na kivuli. Popote pale unapoelekea mko naye, popote pale unapokaa mko naye. Matamshi yako anatamka huwa anachangia na wewe matamshi hayo. Ndio maana yake fa huwa lahu karibu, anakuwa karibu sana na wewe. Kwa hiyo hapo moja kwa moja hadithi hii ya Imam Ali inatuthibitishia kwamba anaposoma mtu Ayatul Kursi kama jinsi tulivyofunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba sheitani huwa anakimbia, anasema hii nafasi sio ya kwangu. Na ama nambari 7, baada ya nambari 6, nambari 7 nataka unifuate vizuri, ni hadithi ya superstar wetu ambaye anaitwa Abu Huraira. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alisema, man sabbaha dubura kulli salati, atakaye msabihi Allah baada ya kila swala 33, mara 33. Yani bimaana sabbaha ni mtu kusema subhanallah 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 mara ngapi? Mara 33. Msikilize Abu Huraira anasema man sabbaha dubura kulli salatin, atakaye msabihi Allah baada ya kila sala mara 33, wa hamada Allah 33, na akamhamidi Allah akamshukuru Allah mara 33, akisema alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, wa kabbara Allah 33, na akamtukuza Allah na akamkabiri Allah mara ngapi? Mara 33. Tunataka tujue matokeo nini? Mtume anatuambia tilka 99, hizo idadi subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, unakuwa na jumla ya maneno mangapi? Tisini ngapi? 99. Kweli. Kisha akasema thumma qala, kisha Abu Hurairah anasema, kisha Mtume akatwambia tamamu mia, kisha unakamilisha 100. Sasa unakamilisha 100 kwa kutamka maneno gani? Haya maneno yafuatayo, sikiliza kwa makini ndugu yangu Muislamu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unapotamka haya maneno unakuwa umekamilisha maneno 100. Ukiwa na 33 subhanallah, 33 alhamdulillah, 33 Allahu akbar, alafu unatamka haya maneno ambayo nimetamka punde tu, unakuwa umekamilisha 100. Sikiliza matokeo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi hii Abu Huraira anatuambia matokeo ya haya maneno ambayo mtu huyu atakuwa ametamka, ghufirat lahu khatayahu, atasamehewa madhambi yake, atasamehewa madhambi yake, au katika maana nyingine atasamehewa midhambi yake. Wa in kanat mithlu zabadi albahr, na hata kama midhambi yake au madhambi yake au makosa yake yatakuwa na wingi wa pofu la bahari. Unafahamu wakati mawingu yanapiga katika bahari, alafu yanajenga pofu fulani. Kwa hiyo kama midhambi yako, idadi ya midhambi yako au idadi ya makosa yako yatakuwa na wingi wa kadiri ya pofu ambayo inapatikana katika maji au katika bahari, basi tambua kwamba Allah atafanya nini? Atakusamehe. Mwalimu wetu ambaye ni Sayyid Sabiq anatuambia katika comment, yani walmuradu bil khataya, na midhambi iliyokusudiwa hapa ni as-saghair, ni midhambi midogo midogo, sio katika al-kabair, midhambi mikubwa mikubwa. Kwa sababu midhambi mikubwa mikubwa ili usamehewe unahitajia kufanya tauba nasuha, tauba iliyokuwa safi kabisa na hali ya kuwa ukijuta ya kwamba hautorejea kufanya midhambi hiyo. Nambari 8 ni hadithi inapokelewa na Ka'b ibn Ujra عن النبي صلى الله عليه وسلم, anatuambia قال النبي صلى الله عليه وسلم معقبات لا يخيب قائلهن أو فاعلهن دبر كل صلاة مكتوبة 33 تسبيحة و33 تحميدة و34 تكبيرة. Yani hadithi hii inakuja kuwa tofauti kidogo na hadithi ya Abu Hurairah, lakini ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yani amebahatika, amefaulu, amepatishiwa habari njema mtu mwenye kutamka maneno haya baada ya kutoa sala.
Baada ya kusali au baada ya kutoa salamu. Maneno gani? Yani kusema subhanallah mara 33 na alhamdulillah mara 33, alafu unasema Allahu akbar mara 34. Mara ngapi? 34. Una idadi ya ngapi hapo? Idadi ya 100. Na katika kipengele cha 9 hadithi inapokelewa pia na Abu Huraira, anasema, sikiliza vizuri, ya kwamba anna fuqara almuhajirina, mafukara wa Maka ambao ndio wanaitwa almuhajirin, watu ambao waliotoka Maka wakielekea Madina, atau Rasulullah, walimjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafukara wa Maka bimaana wale watu ambao maisha yao walikuwa ni ya chini sana katika masahaba, walikuwa si watu wa hali ya juu, kama kina nani? Kama kina Abu Huraira, kama kina Abdullah bin Mas'udi, sawa eh? Hawa wote na wengine wao walikuwa wengi sana, kama kina Ammar ibn Yasir, sawa eh? Yani hawa ni masahaba ambao kimaisha walikuwa hawana hali ya juu ya kimaisha ukifananisha kama na nani? Na Abu Bakar mfano, na Abdurrahman ibn Auf, sawa, na Uthman ibn Affan. Hawa ni watu ni high class kama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu walikuwa kiwezo, wana nafasi kubwa sana katika jamii. Kwa hiyo mafukara walimjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula wan na'im almuqim, yani matajiri, ahli duthuri hapa nakusudia ni matajiri, matajiri thawabu zote wamezichukua na neema kubwa kubwa za akhirani ni wao ndio ambazo wamezizingira, yani kinyume na sisi. Qala wama dhaka, Mtume akauliza mnakusudia jambo gani sawa sawa? Qalu, wakasema yusalluna kama nusalli. Hawa watu ya Rasulullah ambao tunazungumzia ni matajiri, wamechukua kila kitu, alafu sisi mafukara ni kwamba hatukuachiwa chochote. Wao kuna mambo fulani fulani tunachangia, kama nini? Kama kusali, wanaswali kwa tunaswali, tuko msikitini, wanasumuna kama nasumu, na wanafunga kama vipi tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayatasaddaquna, lile ambalo wao wanatuzidia na wanatushinda na wanatudomi, yani ni kwamba akawaambia wayatasaddaquna wala natasaddaq, wao wanatoa sadaka, sisi hatuna chochote cha kutoa. Wayaatiquna wala natiq, na wanaacha watu huru watumwa, sisi hatuna uwezo wa kufanya hayo ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume akawapa habari njema. Ni habari gani aliwaambia? Aliwaambia, afala uallimukum shay'an, hamtaki wafunze jambo, tudrikuna bihi man sabaqakum, mtawatangulia waliowatangulia. Tuko Islam, mtawatangulia waliowatangulieni. Watusbiquna bihi min ba'dikum, na mtakuwa wa kwanza kabisa kulikoni hata wale waliokuwa nyuma yenu. Wala yakunu ahadun afdalu minkum, na wala hapatakuwa mbora mtu yoyote atakayekuwa bora zaidi yenu, illa man sanaa mithla ma sanaatum, isipokuwa yule ambaye atakuwa ametenda yale mtakayowaambia kama ya muhimu au miyafanya. Ndio atakayosikiliza Mtume kwambia nini? Qalu bala ya Rasulullah, wakasema basi tupe habari njema ya Rasulullah. Mtume aliwaambia nini? Mtume akamwambia, qala, akamwambia tusabbihuna Allah, mnamsabihi Allah tabaraka wa taala, yani mkisema nini? Subhanallah. Watukabbiruna, na mnasema Allahu akbar. Watuhmiduna, na mnasema alhamdulillah. Dubura kulli salatin, kila baada ya sala, 33 mara, yani mara 33. Utakaposema hayo maneno, ina maana nyinyi kweli hamna hela ya kutoa sadaka, naelewa. Kweli hamna hela ya kununua watumwa na mkawaacha huru, naelewa. Lakini haya maneno mtakapoyatamka, basi mtawatangulia wale ambao waliowatangulieni katika watu gani? Katika matajiri. Sawa. Farajaa fuqara almuhajirin, basi wale wafukara katika wale muhajirina wale wakapatwa na furaha ya hali ya juu, wakasema ha, masha Allah tabaraka wa taala, na sisi sasa tunataka sasa tufanye mambo ambayo ni ya muhimu sana. Kumbe matajiri hawatutishi, wala sisi hatuna wasiwasi nao, wao wanatoa huku na sisi tunatoa vitu huku. Wakajua kwamba ni siri yao, kwa sababu walipokuwa pale wale matajiri hawakuwepo, wakajua wametoa siri kubwa sana ambayo na wao watakuwa wanajivunia siri hiyo, kama jinsi matajiri wanajivunia kutoa hela, Na kuwacha huru watumwa. Sikiliza kilichotokea. Basi waliporejea, faqala, waliporejea mafukara baada ya muda mfupi sana, baada ya muda mchache sana, wakamrejelea tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala samia ikhwanuna ahlu al-amwali bima fa'alna fafa'alu mithlahu, wandugu zetu matajiri walisikia tunayoyafanya sisi, wakasema haya ni mapya, basi na wao wakafanya, wakayatenda, wakayafanya. Ina maana ni siri siri, lakini imetoka tayari. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, yani katika maana Mtume alikuwa akitabasamu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni katika fadhila zake anampa mtakaye. Yani katika maana kusema kwamba mafukara walisema, ya Rasulullah, sasa sisi tulijua ni siri yetu na sisi tulikuwa tunajipatia thawabu zaidi. Sasa hao ndugu zetu tena walishaiba hiyo siri na walikuwa wanatumia kama tunatumia, ina maana tu bado wanatuzidi. Unaona? Basi Mtume akamwambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah, yani mimi nikaingia katika business za Allah tabaraka wa taala. Kama wao walipata habari na wao wakatamka, subhanallah. Tazama kisema sahaba walikuwa wanatafuta jinsi ya kuweza kujidevelop, yani ya kuweza kujiendeleza katika masuala ya dini, sio watu kutafuta jinsi ya kujiendeleza katika kutafutiana wengine fitna. Haikuwa asili yao. Yani watu walitafuta njia za kujiendeleza kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naona mida yangu imeniishia leo katika nambari 10, lakini acha nende chapchap insha Allah, kwa sababu nilitaka ili darasa nilitoe njiani na ninaamini insha Allah tunaweza tukalifanya. Kwa hiyo nambari 10, wasaha aidan an yusabbiha 25 wa yahmadu mithlaha wa yukabbiru mithlaha. Nambari 10 nasema kwamba na pia ilipokelewa ya kwamba mtu anaweza akafanya tasbihi 20, alhamdu 25, na akafanya yani akamshukuru Allah, akamsabihi Allah 25, na akamshukuru Allah 25, na akamkabir nani? Allah 25. Kisha nasema mwishoni kabisa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yani mithluha, yani bimaana unakuwa umekamilisha mara 100. Unasema Allahu akbar 25, subhanallah 25, kisha unasema Allahu akbar 25, kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara ngapi? Mara 25. Chochote kile ndugu yangu, Allah atakurahisishia, atakuwezesha, atakuonesha njia kepesi katika ulimi wako. Ukikifanya basi bado upo katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Namba 10 pokelewa.
Hii namba 10, hamna mpokeaji, inasema kwamba na ikawa sahihi wa saha aidan, yani bimaana inaweza kuwa ni katika waliotangulia hapa katika kina Abu Huraira au katika masahaba wengine. Ni kwamba wanathibitisha kwamba ilitokea pia kwamba sahaba labda jina lake halikudhihirishwa au halikutajwa, pia alipokea upokeaji huu ya kwamba mtu kadhalika anaweza kutumia njia hiyo. Na nambari 11, hadithi inapokelewa na Abdullah ibn Amr. Abdullah ibn Amr, sio Abdullah ibn Umar. Hawa ni masahaba wawili tofauti. Kuna Abdullah ibn Umar ambaye ni mtoto wa nani? Wa Umar ibn Khattab, na kuna Abdullah ibn Amr ambaye ni mtoto wa Amr ibn al-As. Sawa, masuala ya kidogo. Na huyu ni sahaba ambaye anajulikana sana katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu, nataka tuikalie makini kwa sababu ni hadithi muhimu sana na itakupatia nguvu na itakuonesha njia ya kwamba inna dina yusrun, dini ni nyepesi sana. Hadithi hii ya Abdullah ibn Amr anasemaje? Mtume anatuambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anatuambia Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, khislatani man hafadha alayhima adkhalatahu aljanna, mambo mawili atakayejitahidi kushikamana nayo basi yatakuwa sababu ya yeye kuingia peponi. Kwa Waislamu, sikiliza jinsi Mtume anakuonesha, yani subhanallah, mambo mawili tu atakayeshikamana nayo, atakayejibidisha kutokuachana nayo, basi adkhalatahu aljanna, yatakuwa sababu mtu yule kuingia peponi. Mambo mawili.
Mtume hakuishia hapo kuhusu mambo mawili, akatupa sifa ya ziada ya mambo mawili hayo, akatwambia wa huma yasirun, na mambo hayo mawili ni mepesi kabisa. Wa man ya'malu bihima qalilun, lakini masikitiko wenye kuyatekeleza mambo mawili hayo ni watu wadogo sana. Unasikia hadithi ya Mtume zinavyokuja, yani anakupatia nguvu, anakuzidishia nguvu zaidi, alafu mwisho ni kama anakwambia na wenye kuyatenda hayo mambo mawili ni watu wadogo sana. Haya, tunakwenda qalu, wakamuuliza Mtume, hebu tupe habari ya mambo mawili hayo ya Rasulullah. Wama huma ya Rasulullah? Qala an tahmida Allah, ni wewe kumshukuru Allah, yani kusema alhamdulillah. Tuko Waislamu? An tahmida Allah ni wewe kusema alhamdulillah, watukabbiruhu, na kusema Allahu akbar, watusabbihuhu, na kumsabihi Allah, bimaana kusema subhanallah, fi duburi kulli salatin maktubatan, yani kila baada ya swala ya iliyofaradhishiwa Waislamu, swala tano, bimaana ashran ashra, mara kumi kumi. Mara ngapi? Mara kumi kumi. Bimaana unasema Allahu, unaanza na alhamdulillah mara 10, kisha unasema Allahu akbar mara 10, kisha unasema subhanallah mara ngapi? Mara 10. Watu ambao tuko nao wasikilizaji, ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo, nyinyi ni watu mashaallah, labda mnaweza kuwa mnanizidia mimi mahesabu. Nataka tuende mahesabu kwa sababu hadithi hii inazungumzia mahesabu. Kwa hiyo 10 10 10 unahesabu ngapi? 30. Kisha Mtume akatwambia wa idha ataita madja'aka, na tafadhali samahani, utakapokuwa unaelekea kitandani kulala, tusabbihu Allah, sema subhanallah, watukabbiruhu, sema Allahu akbar, watahmiduhu, sema Allahu akbar, mi'ata marra. Mara ngapi? Mara 100. Kisha Mtume mathematically akatupa hesabu akatwambia fatilka 50 wa mi'atani bil lisan. Ukipiga mahesabu haraka haraka, tuko Waislamu, yani ni kwamba utakuwa na jumla ya maneno haya yatakuwa ni 250 kwa ulimi wako. Nifafanue zaidi, nasema sababu inakubali, kwa sababu ukitizama sala tano kuanzia alfajiri mpaka al-isha, kila sala unaipatia Allahu akbar mara 10, sawa eh? Yani bi maana alfajiri utakuwa na 30 zako, tukoje? Kisha dhuhuri utakuwa na 30 zako, al-asr utakuwa na 30 zako, kisha katika wakati utakuwa kuna maghribi 30 zako, utakuwa uko na al-isha 30 zako. Ukipiga mahesabu chapu chapu, yani ni kwamba uko na 100 na ngapi? 150. Ukiwa na 150 ya Allahu akbar na alhamdulillah na Allah na subhanallah, unakuja kabla ya kulala, kabla hujalala, unasema haya maneno tena mara ngapi? Mara 100. Bimaana unakuwa na 250. Mtume aliposema hapo akasema unakuwa na 250 ambayo ulimi wako umetamka, wa alfani wa khumsumiatin fil mizan, na ukipiga mahesabu katika mzani siku ya Kiyama utakuwa na thawabu ambazo ni 2000 na mia ngapi? Na 500, kwa sababu kila wema unaandikiwa hadi mara ngapi? Mara 10. Ya subhanallah. Kisha Mtume akamwambia masahaba, aliwauliza swali akasema, sasa wewe siku yako moja tu umepata thawabu au hasanati ambazo ni 2500. Akamwambia fa ayyukum ya'malu fil yawmi wal layla 2500 sayyi'a. Akawauliza masahaba, ni nani kati yenu ambaye huwa anafanya mizambi zaidi ya 2500 katika siku yake, katika mchana wake, katika usiku wake? Nani? Yani katika maana kama Mtume ni kwamba anasema mtu hawezi akatenda midhambi ya kiasi hicho katika siku yake au katika usiku wake. Kisha akatwambia qalu kaifa man ya'malu laha qalil. Sasa wakamuuliza Mtume, vipi ulisema kwamba wenye kuyatenda hayo ni wadogo sana? Kwa sababu aliwaambia wa man ya'malu bihi yasir, na wenye kuyatenda hayo ni wadogo. Sikiliza jinsi Mtume aliwaambia, akamwambia na nilichokusudia kwamba na wenye kuyatekeleza hayo ni wadogo, akasema qala, Mtume akamwambia yajiu ahadukum shaytan, umoja wenu Shaitani anamjia umoja wenu fi salatihi, katika sala zake, fayadhkuruhu hajatan, anamkumbusha jambo, anambia mzee, una habari yule nani? Shaitani. Unakumbuka una ahadi, rendezvous yako, appointment yako, bwana, kuna mtu mmeahidiana kitu. Subhanallah. Fayadhkuruhu hajatan kadha wa kadha wa kadha fala yaquluha. Alafu ile mtu baada ya swala anasimama haraka haraka na ondoka bila kutamka ile maneno ambayo tumesema ni ngapi? Allahu akbar mara 10, alhamdulillah mara 10, na subhanallah mara ngapi? Mara 10. Kwa sababu ya pupa na wasiwasi, sheitani amekutia katika nafsi yako, unasimama unaondoka bila kumfanya nini? Bila kumsabihi Allah, bila kumkabiri Allah na bila kumhimidi Allah tabaraka wa taala. Unaona hiyo hali ndugu zangu Waislamu? Ndio maana Mtume akatambua kwamba na wenye kumtaja Allah na kuyatenda hayo ni wadogo. Kisha akasema ama la juu ama lingine, akatwambia wayatihi inda manamihi, na sheitani pia anamjia mmoja wenu wakati anapanda kitandani, unataka kulala, umechoka taabani khalas, unataka kulala kufunga macho, akatwambia fainawimuhu, sheitani anakula,
This call is being recorded.
sheitani anakulaza usingizi kwa sababu labda ya mchoko au kwa sababu ya hali au nyingine, unajikuta wewe haukumtaja Allah tabaraka wa taala, au yale maneno Mtume akatwambia haukuweza kuyasema, na basi moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia ni masikitiko sana, ni madogo na ni mepesi, lakini mwenye kuyatenda ni wadogo sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naona labda nimeshakwenda mbali kidogo, saa 1:10. Kwa hiyo insha Allah kwa uwezo wake Allah nitakomea hapo, nikiwa na imani ya kwamba wiki itakayokuja insha Allah tutaanzia kwenye namba 12. Bado tunaendelea adhkari na adhiya baada salam, baada ya kutoa salam ambazo tunaombwa kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mtu awe anatekeleza. Kwa hiyo ndugu zanguni, naam Sheikh Umar,
Naam, naam Sheikh.
naona nikomee hapo insha Allah, yani sina na pupo bala, kwa sababu kama kila ninasema yani alilmu bisabri, yani elimu ni kwa subira. Kwa hiyo nitakomea katika kipengele cha 11, Allah kituwezesha tutaendelea insha Allah katika kipengele cha 12 ili tuweze kufidishana na pasipokuwa na haraka insha Allah. Kwa hiyo kama kuna baadhi ya ndugu ambao wanaweza kuwa na mawili matatu ya kuuliza insha Allah wanakaribishwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wajazakumullahu khair.
Naam, naam, jazakumullahu khair. Barakallahu fik. Tunashukuru sana Sheikh kwa uzidi kutuelimisha kunako darasa hili muhimu.
Wa barakallahu fiik.
Naam, nafikiri kabla sijakwenda kwenye maswali umesema kwamba wiki ijayo nitaendelea, lakini ninavyofahamu ni kwamba kama tulivyozungumza hapo kabla ni kwamba ile wiki ya mwisho ya mwezi inakuwa unaanza saa 1 kamili badala ya saa 12. Itakuwa ni hivyo hii wiki ijayo au vipi?
Naam Sheikh wangu Sheikh Umar, barakallahu fik, shukran jazila kwa ukumbusho kabisa.
Naam.
Yani kuliko ni saa 12 tutaanza saa 1 insha Allah.
Inshallah, inshallah. Naam, ndugu zangu, kuna swali ambalo kwamba nimelipokea hivi punde. Ndugu yetu anasema kwamba inasemekana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
Karibu Sheikh wangu. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
haikupokelewa kwamba alikuwa akipandisha mikono pale anapoomba dua kila mara akimaliza sala za faradhi.
Naam. Naam.
Na mtu ambaye anayepandisha mikono kila sala kwa imani kuwa ni lazima afanye hivyo, basi atakuwa amezua katika dini.
Naam.
Swali lake hilo. Naam.
Sawa sawa. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu msikilizaji na muulizaji, katika wakati Allah kulipe kila la kheri katika swali lako hilo. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, pointi ambayo ndugu yetu amezungumzia ya swali la kuinua mikono au kuto kuinua mikono. Inasemekana ya kwamba Mtume alayhi salatu wasallam mara nyingi sana katika sala ya Ijumaa au katika khutba ya Ijumaa alipokuwa akiomba dua alikuwa hainui mikono, na wale ambao walikuwa wakiitikia amin ndio ambao walikuwa wakiinua mikono, na kama mnavyoona mara nyingi sana maimamu wetu Allah walipe kila la kheri, katika sala kama mfano ya Ijumaa huwa hawainui mikono bali wanaomba dua moja kwa moja. Lakini ili uweze kupata faida zaidi ni kwamba mimi na wewe tutakapoinua mikono basi hamna ubaya wowote ndani yake.
Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba anatuambia, yani Mtume alayhi salatu wasallam katika hadithi alituambia, inna Allaha la yastahi an yarfa ahadukum yadayhi ila as-sama. Yani Mwenyezi Mungu subhanallah hapigwi mifano, lakini katika maana ni kwamba Allah huwa anaona aibu kwa mtu ambaye aliyeinua mikono yake akimwelekea Allah tabaraka wa taala. Yani inna Allah la yastahi an yarfa'a ahadukum yadayhi ila sama, yani kwamba mtu unainua mikono yako kuelekea mbinguni. Na hii ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiyatamka haya kwa sababu anafahamu ya kwamba yapo katika masahaba zake, na yeye kadhalika katika time au nyingine alikuwa akiyatenda hayo. Kwa hiyo Mtume akatwambia katika hadithi an yaruddahuma sifrain, yani Mwenyezi Mungu anaona aibu mja wake kuinua mikono akimlilia akimwomba, alafu Allah arejeshe mikono yake miwili hali ya kuwa ni mitupu, hamna chochote alichokubaliwa au alichokiomba kikawa kimepotelea bure au kikawa kukubaliwa. Hii ni dalili ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihamasisha maswahaba, na katika maana unaelewa kwamba walikuwa wakiinua mikono. Lakini kutokuwa na imani ya kwamba kama haukuinua mikono dua yako haikubaliwi, hii si kweli wala haina uthibitisho yoyote katika sehemu yoyote. Lakini min babi al-khudu' wal khushu', ni katika mlango wa unyenyekevu na kuweza kujiweka mdhalili mbele ya Allah tabaraka wa taala, huku ukiinua mikono unaomba dua. Sawa, unaomba dua. Yani kulikoni mtu kusema kwamba mimi naomba dua tu, sio lazima niinue mikono. Kumbuka ya kwamba lengo na sababu ya wewe kuinua mikono ni kumthibitishia Allah tabaraka wa taala ya kwamba hatuna pangine pa kulilia wala hakuna pangine pa kuombea isipokuwa kwako ya Allah tabaraka wa taala. Lakini nikirudi katika pointi ya ndugu yetu, hamna ubaya wote ndugu yangu kama utaomba dua hadi ya kuwa mikono yako iko chini, lakini ni katika bora na ni katika vizuri kama tunazungumzia katika mlango wa fiqh sunna, yani min babi aula wa min babi ahsan wa min babi afdal, mtu ainue mikono na aoneshe ule udhalilifu na aoneshe ule unyenyekevu kwake Allah tabaraka wa taala. Na haimaanishi kwamba kama haukuinua mikono dua yako haitopokelewa, au haimaanishi kwamba sio kama mikono yako utainua ndio kabisa dua yako itapokelewa. Kwa hiyo yote haya, yani kama tunavyofahamu, dua ni mawili, ya ima ukubaliwe au ukataliwe. Kwa hiyo midhali unaiomba, unaomba dua hiyo, na inshallah tutafikia katika mlango huyu, unaomba dua hizo hali ya kuwa ndani mwako una imani thabiti ya kwamba insha Allah makbulan, Allah atatukubalia dua hii, kwa sababu hivyo ndivyo jinsi alivyosema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, na waja wangu watakapokuuliza kuhusu mimi, basi wajue ya kwamba mimi niko karibu nao na nitawajibia yale ambayo watakayoniomba. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, lolote lile ambalo Allah atakuwezesha katika nafsi yako ukaona kwamba linawezekana, basi lifanye, lakini usiache kuinua mikono ukiwa na imani ya kwamba ukiinua mikono labda watu wataona kama umejidhalilisha sana, au wewe ni mtu ambaye unajionyesha ni maskini sana. Hapana, ukiwa na imani kama hii katika wakati, basi tambua kwamba ni aina ya kiburi, na Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia sana watu wenye kiburi, na akatwambia innal ladhina yastakbiruna an ibadati la yadkhuluna aljannata, yani wale ambao wanaotumia kiburi katika kufanya ibada zake Allah tabaraka wa taala, basi watambue kwamba mafikio yao milele ni wapi? Ni motoni. Kwa hiyo yani hope kwamba yule ambaye hatakuwa akiinua mikono hainui kwa sababu ya kiburi, na kama utafanya hivyo basi ni mimbabi au ni vizuri sana ndugu yangu Muislamu uweze kuinua, umuoneshe Mwenyezi Mungu udhalifu wako na unyenyekevu wako upande wako. Hadha wabillahi tawfiq.
Naam, shukran shekhe. Hapo hapo nafikiri swali lake alikuwa amezungumzia usukani, ikiwa kama mtu hatu nyanyua mikono au kuto kuinua mikono, je, ni uzushi au yote mawili ni sawa? Mtu akifanya au asiyofanya ni sawa, sio uzushi.
Kama naam, sio uzushi, lakini kama tumezungumzia ni bora sana zaidi kutokana na mujibu wa hadithi Bwana Mtume ya kwamba anapoinua mikono mmoja wenu ikawa ni dalili ya kwamba hamna ubaya wala sio uzushi mtu kuinua mikono, bali ni katika athari zote zinathibitisha kwamba Mtume katika dua zake masahaba wanathibitisha kwamba alikuwa akiinua mikono.
isipokuwa katika baadhi ya nyakati alikuwa ainue mikono. Kwa hiyo wewe utakapoinua mikono katika baadhi na utakapokuwa uinui mikono katika baadhi, haimaanishi kama ni uzushi ule ambao mtu anaweza kuhesabiwa kwao kwamba amefanya makosa, la. Kwa hiyo njia zote mbili itakuwa ni sawa, lakini kwa mimi kibinafsi nitapendekeza na nitaboresha mtu ainue mikono ili aweze kuonesha ule unyenyekevu mbele yake Allah tabaraka wa taala atakapokuwa akimwomba dua hizo.
Naam, shukran. Basi nataraji kwamba aliyeuliza swali inshallah amefahamu. Ama swali ni kufuata linatoka kwa ndugu yangu Sheikh Saleh hapo Connecticut. Karibu, laini yako iko wazi, tafadhali.
Naam.
Karibu Sheikh Saleh. Halo.
Naam.
Naam, karibu.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu rahmatullah.
Naam Sheikh Saleh, tafadhali ya Sheikh.
Naam, shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza nataka kutoa shukrani zetu kwa darasa lako la siku hii ya leo.
Masha Allah.
Wallahi Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu na akuzidishie juhudi za kuendelea kutufunza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah ibarik fik. Sote Sheikh wangu.
Na takuomba inshallah uweze kunitolea salamu kwa ndugu zangu hapo Kanada wenye wako na kusikiliza.
Sote Sheikh wangu.
Utatolea salamu mbe Sheikh Saleh anakusalimieni inshallah. Swali langu mimi ni lidogo tu katika mlango wa sala.
Naam.
Tahiyatu kwenye tashahudi al-akhira au kwenye tahiyatu ya mwisho. Kuna baadhi ya watu huwa wakati tunatoa tahiyatu kidole, wakati tunanyoosha, kuna wenyewe wanakipeleka kusini na kaskazini, kuna wengine wanapeleka mashariki na magharibi. Sasa sijui katika ni moja miongoni mwa sunna za Mtume au ni watu tu wanaamua kufanya hivyo yani.
Naam.
Ndio swali langu hilo yani. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam Sheikh Saleh, Allah akulipe kwa swali lako. Masha Allah yani. Na nadhani kama labda Sheikh wangu Sheikh Umar alirekodi swali la yani la kunyoosha kidole ambacho ni kidole shahada tulikuwa tumegusia wiki iliyopita, labda insha Allah faida zitakuwa nyingi sana. Hapa tunazungumzia kwamba katika hadithi ambayo ni hadithi ya Zubair anatuambia qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha jalasa fi at-tashahhudi wada'a yadahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna, alikuwa akikaa kwenye tashahudi akiweka mkono wake wa kulia kwenye paja lake la kulia, wa yaduhu al-yusra ala fakhidhihi al-yusra, na mkono wake wa kushoto kwenye yani paja lake la kushoto, wa ashara bisababa, na alikuwa akiashiria kwa kidole chake cha shahada. Bimaana kidole cha shahada, huyu Zubair anahakikisha kwamba mtume alikuwa kinyosha sawa, akinyosha sambamba kabisa, sawa. Walam yujawiz basarahu isharatahu, na macho yake yalikuwa yakielekea mahala ambapo mtume alikuwa akiashiria kwenye kile kidole. Kwa hiyo hapa wanafunzi wakasema yani annahu min as-sunnati alla yujawiz basara al-musalli isharatahu. Kwa hiyo wakati uko unanyosha kile kidole shahada, lazima kidole kile cha shahada macho yako yaelekee pale ambapo kidole chako kipo. Kwa hiyo wao sasa katika wakati huyu wanavyuoni wakawa wanatoa maoni yao na ikhtilafi zao za jinsi ya kile kidole kuweza wakati ukitingisha sasa, sawa, kwa sababu kukinyoosha imepokelewa. Nao nilikuwa nimezungumzia katika hadithi ya Anas ibn Malik. Hadithi ya Anas ibn Malik inasema ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila mara anapoomba dua, yani wanamsikia kabisa anapoomba dua, ni kwamba akiomba dua anakipandisha na akiomba dua anakishusha. Na ndio maana kutokana na mujibu wa haya maneno tukawa tumepata al-ikhlas, Yani katika mtu anapokuwa na swali na kunyoosha kidole kile ambacho ni kidole shahada, Anas ibn Malik anatuambia dhalika tadarru, yani bimaana mtume huku akiomba dua au akiteremsha dua zake, kila sema akiomba dua kidole anakipandisha na anakishusha. Kwa hiyo moja, kuna kukipandisha juu na kukishusha chini, lakini kadiri ambayo kinakuwa kinaelekea kibla, sio ukipandisha juu utasema kinaelekea mbinguni, au ukishusha chini utasema kinasema ardhini. Hapana, ni kinapanda taratibu, yani masafa madogo sana, lakini unakadiria kwamba bado kipo kibla kidole chako. Na ndio maana katika huyu mlango, yani madhehebu ambayo naweza nikasema ndugu yangu Sheikh Saleh, sisi kwa nyumbani tunayofuata ambayo ni al-Imam Shafi'i, anatuambia ayushira bil usbu'i marratan wahida, ni kwamba wewe unaashiria kwa kidole mara moja, bimaana unakikunja au unakikunjua yani mara moja tu. Na ni wakati gani? Inda qawlihi illa Allah, yani wakati mtu anasema ashhadu an la ilaha, kabla hujatamka neno hili ndio unasema illa Allah, unanyoosha sasa, yani unaashiria sawa. Yani haya ni masomo ya Imam Shafi'i ambaye anapasisha hili kwa mujibu wa hadithi wa Anas ya kwamba mtume katika ishara zake ni kwamba anapokuwa anasoma dua na wala hakuna kabisa yani washara bisababa, na wakati mtume alikuwa akiswali kidole chake kilikuwa kimenyooka sambamba, yani kama tumekwambia swali panakuja ni swali la kupandisha na kuteremsha. Alimamu Shafi'i yanasema kwamba mtu anaomba kuashiria tu wakati, yani bimaana yani wewe hauashirii, unakunja kama kawaida, au mkono wako wa kulia unakuwa kwenye paja lako. Unapokuwa sasa unataka kuashiria ni pale unaposoma ili neno illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hayo ni masomo ya mwalimu wetu Al-Imam Shafi'i rahimahullah. Na ama kuhusu masomo mengine ambayo yako maarufu tena Al-Hanafiyya, yarfa'u sababatahu 'inda an-nafi, wakati mtu anaposema la ilaha, yani hapa ni kwa sababu katika kalima tauhid kuna nafs na kuna ithbat. Yani ithbat ni katika masomo ya Imam Shafi'i, ama an-nafi ni katika masomo ya al-Imam al-Hanafi, maana Abu Hanifa. Unaposema la ilaha, hapa ndipo unakinyoosha, maana kunaashiria. Na hiyo katika maana nyingine, hayo ni masomo pia ambayo Said anatuambia kwamba ya inda qawlihi la wa yadahu inda al-ithbat, unaposema la ilaha unakinyoosha, alafu ukisema illa Allah unakishusha. Haya ni masomo ya Abu Hanifa. Alafu katika wakati, ndugu yangu Sheikh, umezungumzia pointi muhimu sana, na kweli kabisa una haki. Kuna baadhi ya watu wanakisukuma mashariki na wanakileta magharibi. Naposema mashariki na magharibi, maana yake ni kulia na kushoto, kulikoni kupanda na kushuka. Hawa ni madhehebu ya Al-Malikiyya, watu ambao wanamfuata Malik ibn, yani madhhabu al-Malikiyya. Taban tunafahamu wao wanaposoma au wanapokuwa katika atashahudi, mwalimu anatuambia hapa yuharrikuha yaminan wa shamalan ila an yafragha min as-salah. Yani hawa madhehebu yao yanawaruhusu kuweza kukichinisha kidole kile kipeleka kulia na kurudisha kushoto, yani mwanzo wa tashahudi mpaka fil alamina innaka hamidum majid. Na ama kuhusu Ahmad ibn Hanbal, yeye anasema hauruhusiwi kunyoosha isipokuwa papo unapotaja ismu jalala, yani Allah, bimaana unapoanza attahiyatu lillahi, hapo tayari umetamka lafdhul jalala ambayo ni lillahi. Wao katika madhhabu ya Al-Hanabila wanasema kwamba hapa ndipo ambapo unaombwa kukinyoosha, lakini itakavyokuwa shekhe wangu na itakavyokuwa vyovyote katika sunna na katika upokeaji wa Anas bin Malik anatuhakikishia kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyoosha kidole alipokuwa akikaa katika atashahudi, na akatwambia innaha la hadatun min ash-shaytan, yani kidole la ashaddu min ash-shaytan min al-hadid, yani kunyoosha kwako kidole kile ni kwamba kinaleta yani uzito katika nini, katika muono wa shetani. Yani shetani anahisi vibaya sana wa wewe kuweza kunyoosha kidole chako, kwa sababu unakuwa unafanya ithbat ya kwamba la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hili ni darasa ambalo tulikuwa tulisoma katika wiki iliyopita, na lakini katika hali itakavyokuwa vyovyote, kama jinsi Sheikh wetu pia Sheikh Baz anasema atakapo yani tingisha kidole umoja wenu, Basi hakikisha kwamba hakipeleki haraka haraka kama jinsi baadhi ya watu wanafanya, wala hakipandishi mpaka kinatizama mbingu, wala hakishushi mpaka kinatizama ardhi, bali akitingishe kiasi ambacho kinacheza, yani kama kinavyoelekea Al-Kaaba, yani masafa madogo tu, masafa madogo juu chini. Hata yule ambaye ni katika madhhabu ya Imam Maliki hakuomba kukichezesha haraka sana, bali anakichezesha taratibu, yani yaminan wa shamalan, yani kiasi ambacho yani kisiji kikawa sababu ya yeye yani kuweza kupoteza yani concentration au al-khushu katika sala. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu yangu, haya ni masuala ambayo yalikuwepo yakapokelewa na walimu wetu, maimamu wetu, na tukawa tumeyagusia katika wiki iliyopita, na siamini ya kwamba ni mambo ambayo yalizuliwa, bali bila shaka ni mambo ambayo yaliyothibiti zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanavyuoni, kutokana na jinsi mtu anaposoma tahiyatu, bila shaka hauisomi kwa sauti ya hali ya juu, yani salat fi salati aljahriya au salat asirria, ni kwamba masahaba walifanya kama aina fulani ya estimation, yani ya kwamba hiyo ndiyo gisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichezesha kidole hicho kutokana na maneno ambayo alikuwa akiyatamka katika atashahudi al-akhir yani. Kwa hiyo subhanallah, katika nafasi kama hii kadhalika na sisi tunayofuata, yani kwa mujibu wa hadithi ambayo Mtume katwambia, sallu kama raaitumuni usalli, yani tusali kama jinsi tulivyomuona Bwana Mtume akiswali. Sisi hatukumuona, lakini tunapokea kutoka kwa masahaba kama huwa kila siku tunakumbushana katika darasa au katika mada hiyo. Naam.
Naam, shukran, barakallahu fik.
Sheikh Omar.
Naam.
Naam, kama sijui muda bado ungali niongezee hapo, sababu nataka niendelee kufaidika zaidi kwa sababu Sheikh aliweka point kadhaa, nataka nielewe vizuri hizo point ambazo kwamba katuwekea kwenye tashahudi. Sijui kama muda bado upo niweze kuendelea kuuliza au labda kuna maulizo wengine watu wengine.
Na karibu kuna maswali mengine mawili, lakini karibu.
Na shukran Sheikh, nashukuru sana. Naam. Sheikh Hussein, nashukuru sana kwa jibu lako. Mwenyezi Mungu aendelee anakuzidishia ilmu, na kama darasa hili kama ilikuwa wiki inaisha, nadhani wiki inaisha sikujabahatika kuingia, lakini inshallah kwa kutokana na jinsi viongozi wanakuwa wana rekodi darasa, inshallah nitajaribu kuingia ili nielimike zaidi.
Naam. Inshallah shongo.
Nataka ni kugusia hapo hapa, naona ulizungumzia pointi nyingi za kuhusiana na tashahud. Nataka mimi au na wengine ambao kwamba tunafuata darasa, nataka tuelewe zaidi ipi ambayo kwamba itakuwa ni bora zaidi ambayo tutakuwa tunafanya, kama tulivyozungumza hadithi ya Mtume akwambia swallu kama raaitumuni usalli.
Naam. Naam.
Umezungumza pointi baadhi ya maimamu walikuwa wakifika kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah, njoo wananyosha vidole, wanafika wanafunga mikono yao, wanaendelea wanasoma dua. Hiyo nataka nielewe zaidi kama ndio tunaruhusiwa kufanya.
Naam.
Na ingine pointi ulituzungumzia ni kwamba nikumbuke ilikuwa ni wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapeleka kidole mashariki ardhini na mbinguni, ni wakati akisoma dua. Hiyo dua ambayo anazungumza akisoma ni dua za kawaida ile ya kumalizia tashahud au ni ile wakati anasoma salatu ala nabii?
Naam.
Ndio nataka nielewe zaidi hapo inshallah.
Sawa sawa.
Shukran Sheikh.
Naam, Sheikh wangu. Hapa nataka niweke wazi kidogo kutokana na hadithi pia ambayo hata labda tu ni ugusie katika pointi yako ambayo ni ya kwanza, ambayo ni walimu wetu kina Imam Shafi'i, Imam Malik pamoja na Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal.
Ndio.
Yani kama gisi unavyoelewa, hawa ni vigogo katika milango ya fiqhi, waliogelea sana.
Naam.
Kila mmoja kati yao masha Allah alitunga kitabu kabisa, yani kwa upana kuhusu masuala ya ambayo yanaambatana na swala kabisa, na hili ni pointi ambalo pia limeashiriwa na likagusiwa katika mlango wa fiqh sunna yani.
Naam.
Na ukichunguza nyuma kidogo kabisa, sahaba ambaye anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema faraaituhu yuharrikuha yad'u biha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani huyu sahaba ni nani, shekhe wangu? Huyu ni sahaba anaitwa Wail ibn Hujur. Yani anasema katika mapokezi yake yeye anasema thumma qabada baina asabi'ihi fahalaqa halqatan, wa fi riwaya halaqa bilwusta wal ibhami wa ashara bisababa, yani vidole vyake vyote kavifunga isipokuwa kidole shahada ndicho ambacho alikuwa amekinyoosha. Tuko sawa? Kisha anasema thumma rafa usbu'ahu fara'aytuhu yuharrikuha yad'u biha. Kisha yani thumma rafa usbu'ahu fara'aytuhu, yani maana kidole chake akakipandisha, yani hii farafa maana yake anafanya haraka ya kukipandisha juu, kwa sababu kuna ishara. Ishara ni kunyoosha tu peke yake. Maana mimi kikinyoosha bila kukipandisha maana yake ni ishara tu kinaashiria pale. Sasa lakini sahaba anatuambia wa ashara bisababa, maana yake amekinyoosha, na baada ya kukinyoosha thumma rafa'a usbu'ahu, kisha akapandisha kidole chake ambacho amenyoosha. Faraaituhu, nikamuona. Ashahidi anasema yuharrikuha, anakipandisha, maana yake ni kama anakichezesha au anakiharakisha juu na chini. Yad'u biha, alafu hiyo kupandisha na kuteremsha ni kwamba anaomba dua. Lakini Wail ibn Hujur katika upokezi wake, shekhi wangu, hakutuwekea wazi kabisa, na ninaamini una point na mimi naungana na mkono na wewe. Anatuambia yad'u biha, anaomba. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, bimaana tunafahamu moja katika dua ambazo zinapatikana ziko mbili, mwishoni kabisa wa atashahudi ni kwamba ni Allahumma salli ala Muhammad, hiyo ni moja. Na dua ambazo tulizozisoma ambazo ni Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal-mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal.
Naam. Naam.
Sawa. Kwa hiyo kuna uwezekano, kwa sababu mwalimu hapa hakuweka wazi na naungana wewe katika fikra kabisa, ni hatukujua ni dua gani ambayo Mtume kaiomba, na ikiwa itawezekana sisi kuweza kufanya istinbat, itakuwa ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam dua alikuwa akiomba ni Allahumma salli ala Muhammad, kwa sababu hii hapa as-salatu al-ibrahimiyya ni ad-dua ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam. Wasallam.
Na kadhalika dua yake ya mwisho kabisa ambayo ni tulisoma dua nyingi ambazo Bibi Aisha na Abu Huraira anatuonyesha, ambazo Mtume alikuwa akisoma kila mara. Sahaba anatuambia na katika upokezi kama tulivyokuambia mwishoni kabisa, kadhalika anatuambia yahtamilu an yakuna almurad bitahrik alishara biha la takrir tahrikuha. Hapa tena wanavyoni waka kidogo wakagongana, wakasema na uwezekano labda Mtume alikuwa akiashiria bila kutia haraka yoyote, na katika maana nyingine na kuna uwezekano alikuwa akitia ishara na huku akiweka haraka. Kwa hiyo moja kwa moja Zubair akasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yuthiru bihi idha daa la yuharrikuha, alikuwa akiashiria na kidole chake lakini akiomba hakitingishi.
Wasallam.
Kwa hiyo haya yote ni mapokezi shekhe wangu. Kubwa sana zaidi ni kwamba tunaona kwamba midhali kuna upokezi tofauti kwa taratibu ambazo Mtume alikuwa akifanya. Baadhi wakathibitisha kwamba alikuwa akikitingisha kidole juu chini, na ndio maana hapo wanavyoni wakaja na rai tofauti kutokana na istinbat ya au kutokana na maelezo ya haya masahaba wote kwa ujumla. Kwa hiyo itakavyokuwa vyovyote, shekhe wangu, utakapokuwa katika tashahudi ukanyoosha kidole mwanzo mpaka mwisho, haujawa na kosa lolote. Na kama utachukulia kwamba Mtume kanyoosha na akapandisha na juu juu chini, pia kadhalika hapajao ubaya wowote.
Naam.
Kitu ambacho mimi mpaka dakika ya leo nilikuwa ninajiuliza ni rai za wanavyuoni ambao ni wote wanne mizani waliikhtilafiana, basi inakuwa ni ikhtilafu ya rai, sio ikhtilafu wijhat nadhar diniya, yani muono wa kidini, kwa sababu Imam Shafi'i ya anasema mtu ukinyooshe utakaposema illa Allah, hiyo ni moja. Al-Imam Abu Hanifa anasema ukinyooshe utakaposema la ilaha unakipandisha, illa Allah unakishusha, yani kama dalili ya kukataa kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, unathibitisha nani? Illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Imam Maliki akasema yeye yuharrikuha yaminan wa shimalan, kama tumezungumzia shekhe wangu, ila yafra salam. Maana katika maana nyingine ni kwamba wewe hapo unakuwa unakataa kabisa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, yani mwanzo wa tashahudi mpaka mwisho wake. Na katika maana nyingine ambayo inawezekana ya kwamba Imam Malik aligusia hili ni kwa sababu Mtume alisema kidole ambacho mtu ananyoosha huwa kinakuwa ni kikali sana kwa shetani, bimaana mtu anakuwa anaashiria, na hii ni ijtihad kutoka kwangu mimi, Yaminan wa shimalan, ni kama unakataa ya kwamba hauwezi ukasikia au ukafuata mawazo au fikra za sheitani wakati upo katika sala yako. Na kisa ni kirefu sana kinajulikana. Wakati Abu Hanifa alipokuwa akifa, mtoto wake alikuwa akimwambia atoe shahada, lakini yeye alikuwa akionyesha kwa ishara na kidole, yani kama gisi Imam Malik anasema. Lakini baada ya muda, yani baada ya kufariki mtoto alijua baba anafariki. Sasa mtoto akawa anamuuliza baba yake, anamwambia ya abati, baba, nilikuwa nakwambia la ilaha illa Allah, naona kidole chako unakipeleka kulia na kusoto, kana kwamba unakataa kwamba hauwezi ukasema la ilaha illa Allah. Akamwambia hapana, wakati nilikuwa ninafanya vile ni kwamba nilikuwa niko na mawazo ya kwamba shetani ananiambia ya kwamba Abu Hanifa, na wema wote ulitenda kuanzia ujana wako mpaka uzee wako unafariki hali ya kuwa mimi sijakuletea mtihani au sijakuweka katika mtihani. Na Abu Hanifa katika hali nyingine anasema hapana, hapana, muda wangu wa kuondoka bado, ina maana bado mapambano yanaendelea. Yani Imam Malik akasema Abu Hanifa ni kwamba anakataa kwa kupeleka yamina wa shamalan. Wakadhalika almusalli, unapokuwa unaswali mawazo mawazo, fikra fikra, ni kwamba wakati unatiisha kidole chako ni kwamba unakataa mawazo na fikra yoyote ambayo sheitani labda kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia anaweza kuwa yuko karibu nawe na kujaribu kuleta mawazo kama haya. Na ndio maana mwisho kabisa nikaashiria nikasema, na hili ni kutoka mimi, utakapomuona mtu kidole chake kimelala, utasema kimeroana au kime katika lugha ya watu wanasema kimetepeta, yani kimekatika nguvu, basi tambua labda mtu huyu yuko katika mawazo au katika fikra. Mara kikisimama barabara, unakuwa kabisa mishipa imesimama na kidole kimesimama, inakuwa ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu kabisa yupo katika swala na yupo katika mawazo ya swala, na mawazo yake na fikra zake na roho yake vyote viko katika sala, kwa sababu ishara ya kidole kusimama sambamba au barabara ni ishara kuonyesha kwamba mishipa yake inaambatana sawa sawa. Na hata baadhi ya wanavyuoni wakasema kwamba kidole ambacho mtu ananyoosha wakati katika swala kina connection iliyokuwa nzito sana baina ya mishipa ya roho na mishipa ya kile kidole, inakuwa kuna connection ya mtu katika swala na anafanya concentration au tarkizi ambayo ilikuwa nzuri ya. Kwa hiyo naamini kwa haya machache shekhe wangu, labda tukawa tumeweka yani wazi, lakini mimi ninaamini ya kwamba masha Allah katika watu ambao pia wanajitahidi humo, shekhe wangu, unaweza ukafanya utafiti tena kwa mara nyingine, huenda ukagundua mengi sana zaidi ambayo mwalimu wetu Said Sabiq hakuweza kutuwekea na kufafanulia sana zaidi insha Allah.
Naam, shukran Sheikh, wallahi Allah yubarik fika ya akhi. Nashukuru kwa kweli yani.
Wa jazakumullah, Allah kulipe pia shekhe wangu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum
Naam Sheikh, barakallahu fik. Kuna masuala mawili ambayo yanabaki, sijui muda wako vipi Sheikh, unaruhusu?
niko sawa tu.
Sawa sawa. Basi swali lenye kupata natoka kwa ndugu yetu, anasema kwamba swali langu ni je, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kisha maana baada ya sala ni lazima kumsalia ama sio lazima?
Naam, barakallahu fik ya Sheikh Umar. Naam, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala, yani katika maana nyingine, ili tuweke wazi, kwa sababu tulikuwa tunasoma mlango wa fiqh, ikiwa mtu wa kumswalia Mtume hana dhambi wala hana kosa, lakini tukisikia maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipita siku moja akamsikia mtu yuko anaomba dua. Yule mtu alipoanza dua akaanza na mahitajio yake, yani shida zake moja kwa moja. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba akawaambia maswahaba, basi mtu huyu amekosea. Mtu huyu amefanya nini? Amekosea. Bimaana wakati unapoomba dua, kwa sababu baada ya sala mwishoni, tutakuja kuzungumzia baadaye, mwishoni unaomba dua, si katika vyema usimame bila kuomba dua. Kama Mwenyezi Mungu anatuambia, Mwenyezi Mungu anakasirika kumwona mja wake anasimama bila kumuomba, yani hiyo inamkasirikisha Allah, kwa sababu yani wewe mja wake una shida nyingi, mahitaji ni mengi, yani unahitaji misaada na nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yani lazima muombe Allah. Lakini katika kuomba dua sasa, kama nikijibu swali la ndugu yetu ni kwamba Mtume alipomsikia yule mtu anaomba dua, ameanza na mahitaji yake, akamaliza mahitaji yake, dua akasimama akaondoka. Mtume akamwambia huyu mtu dua yake amekosa kitu muhimu sana. Ni kitu gani ndugu zangu Waislamu? Mambo mawili ndugu yangu Muislamu katika dua yako ili ikubaliwe na ipokelewe na Allah tabaraka wa taala, insha Allah usiyasahau haya mambo mawili muhimu sana katika dua yako. Kwanza, kabla haujaomba dua, Na kabla haujatia mahitaji yako na shida zako, kwanza kabla ya yote mtukuze Allah tabaraka wa taala. Mfanye nini? Mtukuze Allah tabaraka wa taala, mshukuru Allah tabaraka wa taala, muhimidi Allah tabaraka wa taala kwa neema alizokujalia ambazo unaziona na zenye huzioni, kwa sababu hiyo tayari neema Allah ameshakupa. Usiingii kichwa kichwa katika dua tu ukasema Mwenyezi Mungu mimi nataka kaza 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 kaza. Hapana, kwanza lazima utangulize nini? Utangulize shukrani ya vitu ambavyo Allah amekujalia kuwa nazo, amekujalia kuwa navyo. Kwa hiyo moja miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha baraka na vinasababisha dua kukubaliwa, wewe unapoanza dua mtukuze Allah tabaraka wa taala. Alafu baada ya kumtukuza Allah, moja kwa moja msalie kipenzi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umeshaona hali ndugu Muislam, msalie kiongozi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumsalia Mtume, yani katika njia yoyote, Allahumma salli ala rasulillah, Allahumma salli ala habibika Muhammad, Allahumma salli ala khatamil anbiya wal mursalin, Allahumma salli ala yani afdalil khalqi kullihim ajma'in. Yani kwa njia yoyote, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, njia yoyote Allah atakuwezesha. Na baada ya hapa sasa, ndugu yangu, yani ni kwamba umesafisha njia, yani umetoa vikoroto koroto njiani. Sasa hapa sasa tayari Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kumtukuza na kwa baraka kumsalia Bwana Mtume, tayari njia yako umeisafisha safi sana na imepokelewa tayari dua yako hata kabla hujaomba, kwa sababu kumtukuza Allah tabaraka wa taala ndiyo kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba afdalu dua afdalu dhikr la ilaha illa Allah, wa afdalu dua, na bora du, yani dhikri njema inapendwa na Allah ni mtu kusema la ilaha illa Allah, na dua bora ni mtu kusema nini? Alhamdulillah. Wakati unaanzisha dua yako na kumtukuza Allah na kumshukuru Allah, basi tayari dua yako imeshabarikia. Na kumsalia Mtume, kama Mtume ametuambia atakaye niswalia kabla ya kumwomba Allah dua yoyote au mahitaji yoyote, basi awe na yakini ya kwamba dua yake imekubaliwa. Na baada ya hapa, ndugu yangu, basi mwambie Allah, ya Allah, e Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, familia yangu matatizo nisaidie, ya Allah, ya Allah, maisha kazini ndio tena nisaidie kazi, ya Allah. Lakini tayari alafu tizama sasa vizuri sana zaidi, na ukimaliza malizia na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili dua yako entre parenthèses ibaki katikati ya swala mbili za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo itakuwa ni kheri kubwa sana kwako. Na sitaki nende mbali, shekhe wangu Sheikh Omar, lakini ningelikuwa nafasi insha Allah ningemsomea ndugu yetu subhanallah hadithi ya Ubay ibn Ka'b, hadithi nzuri sana ambayo Ubay ibn Ka'b anamwambia Mtume, Mtume, nikiomba dua nikuswalie mara ngapi? Yani kama mimi na dakika 5 za kuombea dua, yani nichukue kama dakika moja niseme Allahumma salli ala Muhammad. Mtume akamwambia ukizidisha ni kheri kwako. Lakini ni kisa kirefu kidogo, mwisho kisa kitamu sana, lakini inshallah tukijaliwa nafasi tutazungumzia habari hizi tutakapofikia inshallah mwisho wa darasa letu hapo, tukijaliwa Jumamosi ijayo inshallah. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama utakuwa umeacha kumsalia Mtume, yani hamna ubaya wala hupati dhambi, lakini kumbuka hadithi ya Mtume alituambia man salla alayya marra sallallahu biha alayhi ashara, atakaye niswalia mara moja tu kusema Allahumma salli ala Muhammad, basi au yakini ya kwamba Allah atamsalia mara 10. Tazama jinsi daraja zinapanda. Wewe msalia mara moja Mtume na Mwenyezi Mungu atakusalia mara 10. Katika maana Mwenyezi Mungu atakusamehe mara 10, atakuhurumia mara 10. Basi usiziache salat ala rasulillahi, yani kakutumia katika aya Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Fallahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Naam.
Naam Sheikh, shukran. Nashukuru sana kwa kujibu swali hili. Nataraji kwamba muulizaji bila shaka amefahamu.
Allah ibarik fik.
Ama swali la ambalo nilionalo la mwisho ni kwamba ndugu yetu anasema kwamba wakati uko kwenye sala
Naam. Naam.
sala ya jamaa na ukawa umemaliza kusoma mbele ya imamu hajamaliza ake kisomo, je, unawajibika kukaa kimya ama unaweza kusoma zingine sura?
Naam.
Na ikiwa ni katika tashahudu, ni dua gani unaweza kusoma katika kusubiri mpaka imamu atoe salamu?
Sawa sawa. Naam, barakallahu fik Umar. Kwanza nikimjibu ndugu yetu, Allah mlipe kila la kheri msikilizaji na muulizaji katika wakati, yani swali lake ni zuri sana. Wakati upo katika swala na mfano umesoma al-Fatiha umemaliza, yani hizi ni salatu sirria kama dhuhuri, alasiri na ni sala mbili, zingine hizo ni kawaida. Naam, katika hali kama hiyo ndugu yangu msikilizaji, bila shaka utakapokuwa umejaliwa kusoma mfano al-Fatiha umeshamaliza, ukasoma mfano qul huwallahu umemaliza, Basi ili usimpi sheitani nafasi ya kuikaa kimya, bora uendelee na sura nyingine ambayo unaiweza. Mfano, nimesoma kul huwallahu ahad mpaka mwisho, alafu namuona imamu bado hajarukuu, hajasema takbira, basi sema ni bora sana zaidi niweze kusoma qul a'udhu birabbil falaq mpaka mwisho, na kama imamu atakuwa bado tu hajarukuu, niendelee nasoma qul a'udhu birabbin nas. Yani jishughulishe, usimpi nafasi sheitani ili aweze kuletea mawazo yangine ambayo yako nje kabisa na swala yako, na hii itakuwa ni kheri kwako. Na ndipo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia watu wenye kutekeleza khushu, yani unyenyekevu katika sala ya kwamba wamefaulu. Hilo la kwanza. Ama la pili, ndugu yangu Muislamu, nilikuwa katika wiki iliyopita labda pia kadhalika unaweza kuwa haukuweza kupata nafasi ya kufuata darasa letu, lakini tulisoma takriban kama hadithi 10 ambazo ni dua nyingi sana ambazo mtu anazisoma, na moja miongoni mwa dua, ndugu yangu, tulikuwa tumesoma dua inaitwa ambayo ni Abu Huraira anatupokelea dua hii, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, yani idha faragha ahadukum min atashahudi, atakapomaliza muda wenu kusoma tashahudi, yani umeshamaliza kusema fil alamina innaka hamidum majid, na bado imamu, hata kama imamu hajatoa salamu, kawaida ukimaliza kusema fil alamina innaka hamidum majid, unaombwa na hadithi ni hadithi ya Bwana Mtume anakuomba, ndugu Muislamu, utakapomaliza kusoma tashahudi yako hiyo, basi umuombe Allah akukinge na mambo manne. Mambo manne haya ndugu yangu Muislamu tuliyazungumzia. Jambo la kwanza useme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, e Mwenyezi Mungu nikinge na adhabu ya nini? Ya jahannam. Wa min adhabi alqabr, e Mwenyezi Mungu pia unikinge na adhabu ya nini? Ya kaburini. Wa min fitnati almahya wal mamat, e Mwenyezi Mungu pia unikinge na fitna za maisha, kwa sababu maisha humu ndani mna fitna nyingi sana aina tofauti. Yani unamuomba Allah akukinge na fitna za aina yoyote ambazo zinapatikana katika uhai wetu katika hii dunia, na kadhalika unamuomba Allah akukinge na fitna ya kifo, kwa sababu kuna baadhi ya watu watakapokuwa kabla ya kufa na baada ya kufa. Unamwomba Allah wakati utakapokuwa katika hali ya kuiaga dunia, basi Allah subhanahu wa ta'ala akujalie ufe vyema, ufe vizuri, usifi katika fitna, usifi hali ya kuwa umekufa kwa sababu ya fitna imetokea na wewe maskini ya Mungu haukuwa unategemea hali kama hiyo. Kwa hiyo, na katika fitna nyingine ni fitna mtu kuulizwa maswala kaburini, kwa sababu huko kaburini huko kuna maswala manne ambayo mtu anaulizwa pia. Wanavyona wakasema kwamba ni fitna kwa sababu itakuwa labda si vyepesi kwa kila mtu kuyajibu. Kwa hiyo la nne kabisa Mtume akamwambia masahaba akamwambia, na useme wa min sharri fitnatil masihi dajjal. Unamuomba Allah akukinge na fitna ya huyu Masihi Dajjal ambaye atakayekuja mwisho kabisa wa dunia kuleta fitna kubwa sana, fitna ambayo itawazonga sana watu na watu watashindwa kufahamu ukweli uko wapi na uongo uko wapi kwa fitna ambayo atakayekuja nayo. Lakini ndugu yangu Muislamu, na kuna baadhi ya watu ambao Mtume katuambia kwamba wataepukana na fitna yake. Watu hao ni watu ambao watakuwa na uwezo wa kusoma aya 10 katika Suratul Kahfi. Aya 10 katika sura mwanzo kabisa, aya 10 za mwanzo wa Suratul Kahf. Watu hawa Masihu Dajjal atakapokuwa akiwatokea zama hizo za zamani, muombe Allah kila la kheri, basi watu hao watakapokuwa na uwezo wa kusoma aya hizi 10, basi Masihu Dajjali hatakuwa anawakurubia, kila wakisoma anakimbia mbali na wao. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mambo manne haya utakapokuwa kuomba dua, basi muombe Allah kukinge nayo, ni adhabu ya jahannama na adhabu ya kaburi na adhabu ya fitna za uhai na fitna za umauti, wakadhalika fitna au shari za fitna za huyu Masihi Dajjal. Naam, Sheikh Omar.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Nashukuru. Nataraji kwamba aliyeuliza swali hili bila shaka amefahamu.
Naam.
Na basi hayo ndiyo maswala ambayo ninayo jioni hii.
Naam.
Naona muda wa magharibi ndio umeshakurubia kwa baadhi ya watu ambao wanaishi maeneo ya East Coast.
Kweli kabisa. Na adhana imetoka. Basi tuombe dua ya mwisho tu inshallah tufunge mlango.
Inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم أعنا على وشكرك وحسن عبادتك.
Amin.
اللهم إنا ندعوك وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منه وما لم نعلم أن تغفر لنا ذنوبنا أجمعين بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
Amin ya Rabb.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وأدخلنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين يا الله يا كريم. Kwa kila ambaye alikuwa akisikia darasa hili, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kumjalia kila la kheri. Mwenyezi Mungu kila aliyekuwa na nia kusikia darasa hili kupata njia, basi Mwenyezi Mungu pia mjalie kila la kheri.
Amin ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu tujalie katika wale wanafuata vizuri.
Amin ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu tujalie katika wale kufuata darasa lako. Mwenyezi Mungu tujalie katika wale kufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mwenyezi Mungu tujalie darasa hili iwe ni sababu ya sisi kuweza kujaliwa kuingia peponi katika njia yako na katika wepesi wako ya Allah ya Karim. Mwenyezi Mungu tuhesabu siku ya Kiyama kwa rehema zako, si kwa uadilifu wako ya Allah ya Karim.
Amin ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu kati yetu
Amin. Amin.
Amin ya Rabbi.
ambao wanalia njaa, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kuwalishiza. Mwenyezi Mungu kati yetu kuna wale ambao wanalia kazi, Mungu tunakuomba uweze kuwapatisha makazi.
Amin.
Mwenyezi Mungu kati yetu ni wajawazito, Mwenyezi Mungu tunakuomba wajifungue kwa usalama.
Amin.
Mwenyezi Mungu kati yetu wanatafuta wachumba, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kujalia kupata wachumba.
Amin.
Mwenyezi Mungu aliyekuwa hajapata mtoto, Mwenyezi Mungu tunakuomba mjalie apate mtoto.
Amin ya Rabb. Amin.
Mwenyezi Mungu kila na matatizo katika familia yake, Mungu uondoe matatizo ya zao
Amin. Amin.
yao na wale ambao ni mume na mke peke yao, Mwenyezi Mungu azidishie mapenzi, wapendane hadi mwisho kwa uwezo wako ya Allah ya Allah ya Karim.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah Sheikh Omar.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa iyyakum jaza. Na nafikiri kabla hatujaagana ni kwamba wiki ijayo insha Allah darasa hili litaanza saa 1 baada ya saa zake za kawaida, maana yake saa 1 kamili kwa majira ya upande wa East Coast insha Allah.
Allah.
Naam. Basi nafikiri kutokana na mlango huu wa tahiyatu au tashahud ni haraka ambayo ilifanyika wiki jana, na tegemea ukienda kwenye YouTube utapata kwa urefu zaidi insha Allah.
Allah.
Ana maswali kwa mengi. Naam. Kwa hiyo subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Hadi wiki ijayo tena.
Barakallahu fikum.
Hadi wiki ijayo tena insha Allah kunako majaliwa.
Inshallah.